TV, informed economics and business perspective.
Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo. Namna nyingine ya kupata mitaji ambayo kwa katika maisha ya kawaida, hasa kwa wajasiriamali wadogo, kwa kweli ni kukopa kwa ndugu na jamaa. Tumia taaluma yako vizuri zaidi, lakini zinaongeza kipato na zinakufanya pia usitegemee sana kwa kweli kwa mwajiri wako. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu.
Baada ya kusubiri takribani miongo minne iliyopita, hatimaye Dodoma inapata hadhi yake inayostahili, hadhi halisi ya kuitwa makao makuu ya nchi. Na hii ni baada ya uamuzi wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuamua kuhamisha rasmi makao ya serikali kutoka Dar es Salaam na kuhamia Dodoma, huku uamuzi huo ukitekelezwa kwa kasi kubwa baada ya baadhi ya taasisi za serikali zikiongozwa na ofisi ya Waziri Mkuu zikiwa tayari zimehamia Dodoma. Wakati ambapo wachambuzi na wafuatiliaji wa mambo wanaielezea hatua hii ya serikali kama fursa itakayochochea maendeleo makubwa ya kiuchumi kwa mkoa wa Dodoma, Ngowi TV inakwenda mbali zaidi kwa kuangalia upande wa pili wa shilingi na kuichukulia hatua hii si fursa tu, lakini fursa iliyo na changamoto kubwa hasa kwa wakazi na wenyeji wa Dodoma ambao kama walivyo Watanzania wengine, wengi wao ni masikini, wanaishi kwa kutegemea kilimo, tena kilimo kisichokuwa na tija na kinachokabiliwa na changamoto mbalimbali za tabia nchi. Wakazi ambao vijana wake kwa asilimia kubwa hawana elimu ya kutosha na wasio na ajira. Wakazi ambao hawana mitaji ya kutosha ya kukabiliana na ushindani wa wageni ambao kila kukicha wanamiminika Dodoma. Swali la kujiuliza ni je, wakazi wa Dodoma wamejiandaa au wameandaliwa kwa kiasi gani ili kufaidika na hatua hii, au fursa hii itakuwa ni chachu ya kuwasukuma nje na kuwaacha wageni wakifaidika zaidi? Huu ni mtazamo wa wakazi wa Dodoma juu ya ujio wa serikali katika mkoa wa Dodoma. Na je, ni ipi tofauti ya hali ya maisha kabla na baada ya tamko la serikali kuhamia Dodoma?
Kwa ujumla, hali halisi ilivyokuwa kabla ya tamko hili la kuhamia serikali Dodoma na jinsi mambo yanavyokwenda, hali halisi ilikuwa, maisha yalikuwa mepesi kidogo, yalikuwa sio magumu kiasi hicho. Lakini baada ya tamko tu kusema kwamba serikali inahamia hapa, sasa ipo tayari kuhamia hapa, mambo yamebadilika kidogo. Mojawapo mfano kama maeneo ya viwanja, sehemu za kuishi wakazi, kidogo watu wamepata fursa ya kusema kwamba hapa tutapandisha bei kwa jinsi yoyote ile, watu watanunua tu kwa sababu hapa vinahitajika hivi sasa. Kwa maana hali kidogo imebadilika, kwa sababu ni kwamba hakuna maandalizi ambayo yalitengenezwa kwa watu wa Dodoma kupokea hii hali. Imekuwa kama mshtukizo. Kwa maana watu wengi kidogo kama wamepata taharuki, ingawa mambo yanaweza kuwa mazuri baadaye, lakini wengi wamepata taharuki.
Nawashukuru serikali kwa kupanga mradi wa kuja Dodoma. Tunawapokea sana, tunamshukuru Baba Magufuli. Kwa kifupi maisha yamebadilika kidogo. Yamebadilika kwa sababu ni ugeni na tulikuwa hatujajiandaa. Kidogo mchakato wa hela umepungua, hali imekuwa ngumu kidogo. So mbaya ni mwanzo, tumejaribu kuikubali hali hiyo na kuwapokea wageni wetu. Lakini so mbaya sana, ni moja ya changamoto katika ugeni. Unajua mgeni anapokuja lazima uvunje ratiba hata ya chakula unachokula. Yeah. Tunashukuru wamekuja, tumempokea juzi waziri safi.
Kuna baadhi ya watu ambao watazifaidi, lakini kuna baadhi ya wengine ambao hawatazifaidi. Kwa sababu hizi changamoto kwamba ni za mjini tu, lakini kwamba kwa pembezoni ya mji kwamba sidhani kama watazifaidi. Kutokana kwamba viongozi wataishia mjini, lakini kwamba vijijini kwamba watafaidika.
Kwa hiyo kwamba kwa mjini huku kwamba ndio watafaidika tu, mzunguko wa biashara labda utakuwa vizuri kama watahamia kweli, kama walivyosema, kama watahamia wote, kwamba mzunguko wa mjini utakuwa vizuri, lakini kwamba kwa pembezoni ya mji kidogo sidhani kama watafaidika, kwa sababu viongozi wakishakuja ndio wanakuja na kurudi na kuondoka, wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo kwamba wanaonufaika zaidi kwamba ni kwa hapa hapa mjini, lakini kwamba kwa pembezoni ya mji hali itabakia vile vile.
Sidhani kama watu binafsi, watu personal, kila mmoja anaweza kumudu hii hali. Tofauti na hapo ni serikali ichukue nafasi ya kuwawezesha watu wakazi wa Dodoma, ikiwemo kupitia taasisi za fedha, kuwatengenezea masharti nafuu ya kuweza kupata mikopo ili waweze kuwahi kushika zile fursa na wenyewe angalau kabla wale wageni ambao hawajafika, kwa sababu wageni wengi watakao kuja watakuja na mafungu yao makubwa ya kutosha. Kwa maana wanaweza kukuta wakafanya timing ya sehemu nyeti ambazo ikakuta wenyeji wakakosa zile nafasi, tayari ni mtihani sana, ambao kaja kukuta wenyeji wale wakakimbia maeneo yao waliokuwa wanaishi, wakakimbia nje zaidi, na isitoshe hata nje ya Dodoma.
Mwanauchumi na mtaalamu wa masuala ya ujasiriamali Profesa Honest Ngowi analiangalia swala hili kwa mtazamo wa ndani na kuchambua changamoto zitakazowakabili wenyeji, nini kifanyike, na zaidi sana anazichambua fursa kadhaa ambazo kama zikitumiwa vyema na wakazi wa Dodoma basi zinaweza kuwa chachu kubwa ya maendeleo yao ya kiuchumi.
Cha msingi tuende kwenye sura pana. Sura pana tukichota kutoka tafiti za uchumi, kutoka katika maandishi ya uchumi na biashara, kutoka katika masuala ya kijamii na sanaa na taaluma ya sanaa ya jamii au siasa ya jamii. Kimsingi pale ambapo panakuwa na jambo jipya linakwenda mahali fulani, ingekuwa ni kiwanda, ingekuwa ni mgodi, ingekuwa ni mradi fulani unakwenda katika jamii moja, kimsingi kabla hiyo haijafanyika inabidi kwa kweli kuwepo tathmini. Tathmini ziko za aina nyingi sana sana sana, huwa nazungumza na wanafunzi wangu na watu wengine, ziko za kimazingira, lakini kuna kitu tunaitwa social economic impact analysis, kwa maana ya tathmini za kijamii na kiuchumi kwa jamii kwa hilo ambalo linaenda kutokea. Kwa mfano, kabla kuja hii masuala ya Dodoma, kama unaanzishwa mgodi mahali fulani, kama inaanzishwa kiwanda mahali fulani, kama itaanzishwa kwa mfano tumeona masuala ya gesi na mafuta huko Mtwara, lazima kuandaa jamii kwamba yenyewe kwa namna moja au nyingine itatikiswa, itaguswa ni lazima yatokee. Ndio maendeleo. Maendeleo lazima mambo kama yatokee. Kwa hiyo kwa Dodoma kwa kweli ingebidi, mimi nafikiri pia hiyo ifanyike. Na nataka kusema pengine hatujachelewa sana. Kwa hiyo kuna sehemu ya serikali ya kufanya, lakini kuna sehemu ya watu kufanya. Watu kwa maana wale wakazi wa pale. Wakati tukiona hii kwamba ni fursa, lazima pia tuweze kufanya watu wenyewe wa pale Dodoma waone wao kama wao hiyo fursa wanaichukulia vipi. Katika Ngowi TV mara nyingi sana tumezungumza fursa zitakuja na tusizipaparikie, tujipange. Sasa kama wameona kwamba ni fursa zimekuja pale, fursa za kuuza viwanja, fursa za kuuza sijui nini, fursa za kuuza mashamba, hawapaswi kupaparika. Ingebidi kwa kweli kutulia. Naelewa mtu ambaye hajashika milioni 5, 6, 7, 10 akizionyeshwa hizi hapa anaweza kaona nyingi sana, lakini kusema kweli ingebidi kutulia. Na kwa kuelewa kwamba watu wanauelewa mbalimbali, ngazi za elimu tofauti, kwa kweli ingebidi pia sasa hiyo nachosema waandaliwe na watu mbalimbali, sio tu serikali, lakini hata baadhi ya asasi za kiraia, wataalamu waandae, wapate counseling, washauri kwamba sawa, watu watakuja, watataka mashamba yenu, watataka viwanja, lakini mtulie, wawape guidance, tunasema wawape ushauri elekezi, kwa sababu kitu ambacho tunaona ni kwamba sawa, bei zinapanda, alafu watu watauza, mwisho wa siku swala sio tu kuuza. Ukishauza kimsingi inabidi pia upate uelekezo, hiyo fedha unaitumiaje vizuri, kwa sababu ukishauza hiyo ardhi imetoka, hiyo haitakuwepo tena. Kwa hiyo ningefikiri watulie, ingebidi watulie, lakini kusudi pia kuelewa kwamba inabidi watulie, ingebidi wapate ushauri, na ndio ushauri Ngowi TV hapa tunawapa. Kama ni ardhi anauza, atulie, ajue thamani yake, ajue je, hasione milioni 5, 10 ni nyingi, ajaribu kutafuta utaalamu kujua je, hapa kwa kasi na thamani ambayo Dodoma imepata baada ya sasa kuwa kwa serikali kuhamia, je, hiyo ndio bei halisi na kadhalika. Lakini kwa upande wa serikali, na hapa ni serikali kuu, serikali za mitaa, tafiti hizi ambazo watu tunafanya mahali pengine za tunasema impact analysis au impact assessment, kwa maana ya kwamba athari zitakazotokea kwa jamii pale jambo jipya kama linapokuja. Bahati mbaya nasema tumeelekeza zaidi kwenye makampuni. Tukitaka kwenda kuchimba uranium pale Namtumbo, tunaangalia jamii itaathirika vipi. Tukitaka mafuta na gesi kule Mtwara, tunaangalia jamii itaathirika vipi. Tukitaka Machimbo sijui ya dhahabu na wapi, tunaangalia jamii itaathirika wapi. Sasa hivi kuna mradi nafikiri wa kuwa na pale Rusumo kutengeneza umeme wa maji mpaka hapa Tanzania na Rwanda pale. Sasa nafikiri hatuja smart, hatujakaa vizuri sana kutizama sisi kama serikali tunapohamia mahali fulani inaathiri vipi jamii. Sijui kama unanipata. Inakwenda ni dude likubwa hili, ni serikali, ni mawizara, ni watu wanahamia pale, lakini haihamii kwenye utupu. Tunasema haihamii kwenye emptiness, inahamia kwenye watu walikuwa wakiishi pale, kwenye taratibu zao, kwenye vipato vyao na kadhalika. Tunasema tunaenda kuweka pressure, tunaenda kuweka stress kwenye rasilimali pale, kwenye maji na kadhalika. Sasa wale waliopo pale wameandaliwa vipi kupokea huu ujio, kupokea huu ushindani unaokuja, kupokea ushindani, na ushindani uko mkubwa. Nazungumza na baadhi ya vijana pale, watakwambia bei za nyumba sasa kupanda zimeenda juu, bei za vyakula zimeenda juu, vitu kama vile. Sasa mwenyeji, kuna kitu kwenye uchumi tunasema squeezing out. Squeezing out kwa mfano tunatumia sana tukizungumzia serikali inapokopa fedha kwenye soko la ndani, tunasema inaweza ika squeeze out private sector kwa sababu ni dude kubwa lenye misuli ya kifedha na kisiasa, linapoingia sokoni linasikilizwa kabla ya hivi vilivyoko pembeni vidogo vidogo, ndio tunaita squeezing out. Kwa hiyo nadharia hii pia ukiitumia kwenye hii, unaona ni watu wakubwa kutoka huku serikalini, kutoka huku Dar es Salaam, kutoka kwenye mawizara, ingekuwa ni mawaziri na manaibu waziri, wakurugenzi na nini, wakuu wa idara, vijana wamekwenda pale. Kwa hiyo akiambiwa sasa kama chumba kilikuwa nyumba, sijui bei halisi kwa kweli, kama nyumba labda kodisha ilikuwa 100,000 kwa mfano, ikapanda ikawa 150,000, pengine ataweza kulipa. Lakini yule wa pale pale, wa mazingira yale pale pale, kipato chake hakijaongezeka, uwezo wake haujaongezeka, inakuwaje? Kwa hiyo mimi ndio nasema ingebidi kuandaa kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba hawaumii kwa namna ambayo ni hasi. Tumezungumzia sana fursa, lakini sasa kuzungumzia fursa tumezungumzia kwa kweli upande mmoja, na lazima tujikritiki, lazima tujielekezee vidole tuseme tumekosea, kwamba sawa tumeita ni fursa, ni kweli ni fursa, lakini inabidi pia tuangalie upande wa pili. Tunawajengaje, tunawatayarishaje kusudi wasipate kicho kinachoitwa squeezing out. Hawezi bado kuendelea kupanga nyumba yake, hawezi kuendelea bado kununua chakula kwa bei ile ile. Kama ni kijishamba alikuwa anakodisha mahali huko, hawezi kuendelea bei ile ile ya pango. Na samahani, ni muhimu sana pia watu wakaelewa ni kwamba baadhi ya watu sasa hivi wapo wanalima Dodoma, watakuwa wanalima pengine mboga mboga, karanga na kadhalika. Kuna hatari sasa akiuza, yule atakayenunua sio lazima alitumie pia katika kilimo. Kama nikitoka zangu hapa Dar es Salaam nikaenda Dodoma, nikinunua shamba naweza nikaamua kuligeuza kitu kingine, nikaamua kujenga. Lakini tusipoangalia naweza kutuletea pia uhaba wa chakula, kwa maana ya baadhi ya mashamba hasa pale mjini, bustani ile na nini, patabadilika, pengine pataanza kuwa ni sehemu za badala ya kilimo kidogo kidogo ambacho kiasi fulani kinasaidia kulisha mji, pengine ikawa ni majumba na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni fursa na ni jambo zuri, lakini upande huu wa athari hasi nao ufanyiwe kazi. Nitarudi kule kule ambako tunajikita kwenye tafiti huwa zinatuambia nini, na nitajikita kwenye uzoefu kwa kweli wa miradi mbalimbali, ambapo tunapozungumzia swala la ajira tunazungumzia swala la ajira kwa wenyeji. Tunasema kwenye lugha ya wenzetu tunasema local content, kwa maana ya kwamba sawa, hawa wenyeji wa hapa kwa maana ya kazi ni wangapi wameajiriwa humo. Lakini katika ile katika kama ingekuwa lile kampuni la nje linakuja, tukizungumzia local content kwenye labor, kwenye nguvu kazi, maana yake tunazungumzia Watanzania wangapi wameajiriwa katika hii kampuni. Lakini kwa msingi huu tunazungumza sasa hivi ni local content, kwa maana huyu wa hapa Dodoma amepata vipi ajira kwenye yanayotokana na hii serikali kuhamia hapa, ikiwa ni serikalini, ikiwa ni kwenye sekta binafsi na kadhalika. Sasa kusudi kuweza kujibu hilo, kwa kweli huwa tunasema unatizama uwezo wa wale watu waliokuwepo pale, kwa elimu yao, kwa uzoefu wao, kwa ujuzi wao, kama unavyosema inawezekana ni kidogo. Kwa hiyo lazima tujiulize, watapata kazi ngapi? Watapata kazi za aina gani? Hizi kazi zitakuwa na staha kiasi gani? Ni kazi za kudumu? Ni kazi za kupita tu kwa maana ya vibarua? Vipato kwa maana ya malipo yale yako makubwa kiasi gani? Kwa hiyo ni masuala ya msingi ya kujiuliza Kabla ya kusema tu sasa watu wa Dodoma watapata ajira zaidi, lazima sawa watapata ajira zaidi za aina gani, nyingi kiasi gani, za staha kiasi gani, za kudumu au zisizo za kudumu. Na pale ambapo inaonekana kwa sababu labda ya uzoefu kidogo wa chini, labda elimu ya chini na kadhalika, kwa kweli huwa kunatakiwa kitu kinaitwa afua. Afua ni neno zuri kwa Kiswahili, lakini Kiingereza chake ni intervention, kwa maana ya kwamba wajengewe uwezo. Sasa hayo ndio tunayodai kwenye miradi mbalimbali. Tukienda Namtumbo kwenye hii mambo ya uranium, tukienda kwenye migodi huko, tukienda kwenye oil and gas, tutasema kusudi wana na mabinti wa eneo hili hapa waweze kupata kazi, kazi zenye staha, zenye kipato kizuri, za kudumu, basi wajengewe uwezo, wajengewe uwezo. Kwa hiyo lile likifanyika inaweza ikasaidia basi wale watu wakapata ajira. Lisipofanyika, kwa sababu pia pengine itaendana na viwanda, pengine vitakwenda pale na kadhalika, biashara nyingine zitaenda pale. Lakini kama mimi kama ni mwajiri, nitakuajiri kwa sababu tu una ujuzi, sitakuajiri kwa sababu umetoka au Dodoma au Chamwino au wapi. Kwa pale ambapo kuna haya mapengo, inabidi sasa wajengewe huo uwezo, lakini pia inabidi nao pia wajitume, wajijengee huo uwezo. Kwa hiyo kuna nafasi mbili kusema kweli. Wakati ule wa kukaa na kusema serikali ije inifanyie moja mbili tatu, pengine umepita. Kwa hiyo serikali lakini vile vile haiwezi kuepuka huo wajibu. Serikali lazima iweke mazingira rafiki wezeshi ya kisheria, ya kiudhibiti, ya kisera, kwamba tunapohamia hapa kiasi fulani lazima tugundue kwamba walikuwepo watu pengine wapewe upendeleo maalum. Na katika hali ya kawaida nafikiri kwenye baadhi ya kada za chini serikalini wanajitahidi, wanaajiri watu wa pale pale kwa kiasi fulani. Angalau nimetembea nafikiri Tanzania nzima kwenye hizi halmashauri utakuta baadhi ya kada za chini kwa kweli utakuta ni watu wa tunasema wa sehemu mahali ya sehemu husika. Kwa hiyo kijitahidi nayo ikifanyika katika Dodoma, pengine watu watapata hiyo fursa itakuwa imetumika vizuri. Lakini vile kama ninavyotaka kusisitiza, sio ni wajibu wa serikali kwa upande mmoja, lakini pia ni wajibu wa watu wenyewe wa Dodoma kujituma, kujiongeza kama tunavyosema, kusudi hii fursa isije alafu wakaifaidi wengine ambao pengine kimsingi kabisa walikuwa na fursa nyingine mahali pengine. Katika Ngowi TV siku zote tumezungumzia fursa ziko za aina mbalimbali. Kuna za muda mfupi, wakati na muda mrefu, kuna kubwa na ndogo na kati na kadhalika. Kwa hiyo kwenye kuhamia Dodoma, mimi nafikiri fursa ambayo ni watu ambao wenyeji sasa wanavyoweza kujiongeza kwa haraka kwa kweli ni kwenye sekta ya tuseme ni kwenye chakula katika jumla yake. Kwa maana hiyo ulimaji wa chakula. Kati ya vitu ambavyo watu hawawezi kuahirisha hata siku moja, na tumefanya sisi kwenye tafiti za mtikisiko wa uchumi mwaka 2008, miaka 70 mpaka 1930, wakati wa mtikisiko wa uchumi watu wakawa na matatizo na tatizo, kati ambavyo vitu ambacho huwa hakiahirishwi ni chakula. Ni chakula. Mtu anaweza akabadilisha tu aina ya chakula, idadi ya milo, lakini iwe iwavyo mtu atakula hata kama ikiwa ni mara moja mara mbili kwa siku. Kwa hiyo mimi nafikiri fursa ambayo moja kwa moja inajitokeza kwa serikali kuhamia Dodoma na wafanyakazi wengi wa serikali kwenda kule. Kuna baadhi ya wizara nazungumza na ambao pengine ni watu 400, pengine watu sielewi, lakini idadi yote hiyo itakayokwenda, kati ya mahitaji ya moja kwa moja ambayo hayana mjadala ni chakula. Ni chakula. Kwa hiyo kwa wenyeji pale bila shaka wakiweza kujikita hata kwenye kuzalisha chakula tu. Na kuzalisha chakula sasa itategemea maji, na ambayo Dodoma ile water table maji hayapo mbali sana kusema kweli. Wakijikita hata kwenye masuala ya mboga mboga tu kwa mfano. Mboga mboga na mboga mboga, huwa naambia wanafunzi wangu kitu ambacho cha muda mfupi labda mchicha tu. Lakini wafanye mchicha, wafanye mboga mboga, vitu vya ambavyo kusema kweli havihitaji mtaji mkubwa, havihitaji nguvu kubwa. Wakiweza tu kupata maji kwa mfano wakauza, tayari ni soko la kutosha la muda mfupi kabisa hapo. Na bila shaka wale ambao sasa itakuwa ni kwa wale ambao wamekaa vizuri zaidi, kwa mfano vijana. Mimi naelewa sana watu wa serikalini humu, huku maofisini, huku kwenye mawizara, ukiwa mbunifu kijana akafanya vitu kama vile kwenda tu kufanya biashara ya shushani, kupiga viatu rangi tu, atafute wizara gani inahamia wapi. Kwa mfano, nasema mfano kama wizara ya fedha, kama wanahamia vijana watu 400, katika wale watu 400 na hakika watu 200 watahitaji kubreshwa viatu vyao kila siku. Watafute tu mazingira rafiki wezeshi, kuna kitu kinaitwa local business environment, wapewe tu ruhusa waweke vibanda vyao pale nje, pengine tu ya wizara au karibu pale, wauze, watapata fedha za hakika hakika. Hivi vitu kama biashara hizi za vocha vocha hizi ni vitu vidogo vidogo, lakini vitu ambavyo kwa vyote vitakuwa vimeleta biashara ya haraka haraka. Kuna vitu vidogo vidogo kama vile saluni hizi za kunyoa.
Kunyoa, za kusuka bila shaka. Wateja kuingia pale, sina ikawa wanaingia watu wangapi, lakini hata angekuwa ameingia watu 1000 tu 2000 wapya, kwa vyovyote kila mtu akaamua kuteka hapo kisehemu cha hilo soko. Unaona ni fursa za haraka haraka za badala ya kukaa na kulalamika kwamba wamekuja, sisi nafasi zimepungua, lakini watu wajiongeze, wafikirie nje ya boksi, wafikirie kwa njia tofauti, basi wataingiza pale. Bila shaka kwenye swala lingine ambalo litakuwa moja kwa moja, mahitaji ya moja kwa moja ni nyumba. Hawa wanaoenda kote, hata kama watanunua viwanja kusudi wajenge, hiyo nyumba haitakamilika leo wala kesho. Navyoelewa mimi ujenzi, navyoelewa mimi watu, sio hivyo. Kwa hiyo watahitaji nyumba. Sasa mwenye nyumba bila shaka kati ya fursa ambazo zinakuja ni hiyo sasa kuweza kupata tunasema wapangaji wapya. Kwa hiyo unaona ni fursa kila mahali mimi naona kama kuna fursa. Sasa ni swala la mtu kujituma kuona kwa yeye pale alipo anafanyaje. Vijana wa bodaboda kwa mfano, kuna usafiri utakuwa watu watahitaji usafiri. Kuna wengine ngazi zao pengine sio bodaboda, labda ngazi zao ni taxi kwa mfano. Kwa hiyo nayo ni fursa, inabidi waweze kujiongeza, waone inakuwaje. Kwa hiyo bila hata kufanya tafiti kubwa sana, unaona kwamba ugeni tu kuongezeka pale kuna fursa nyingi ambazo zinaandamana nazo. Lakini bila shaka upande mwingine pia tumeona kunaweza kuwepo changamoto za hapa na pale, lakini mimi nataka kusema tukiweka katika mizani, naamini tutapata fursa nyingi kuliko changamoto. Na tuelewe sawa, inaenda serikali, lakini kutakuwepo pia na wageni mbalimbali ambao watakuwa wanakuja. Kuna atakayekuja kutaka kuona na kuonana na serikali, kuonana na hii wizara, kuonana na wizara ile na kadhalika. Atafika pale, kama atakuja kwa basi, atahitaji taxi, atahitaji kulala, atahitaji kula, atahitaji kunywa. Kwa hiyo yote hii tukitizama kwa jicho pana chanya, tunaona kwamba kuna fursa kwa kila mtu. Na swala la msingi kama nilivyosema, pamoja na hiyo tusisahau wale ambao wanaweza kasukumizwa pembeni, kwa kweli nao lazima pia tufikirie wanaingizwaje katika huu mfumo.